Mwenye umri wa miaka 39 anatafuta haki baada ya kudaiwa kunajisiwa na mfanyabiashara mashuhuri kaunti ya Murang'a. Licha ya kuripoti tukio hilo na kukamatwa awali, mfanyabiashara huyo aliachiliwa chini ya hali zisizoeleweka na inadaiwa mwathiriwa huyo amepokea vitisho kutoka kwa mfanyabiashara huyo na sasa anadai haki.
Mwanaume mwenye umri wa miaka 39 kutoka kijiji cha Kanyiriini, Kandara, kaunti ya Murang'a anatafuta haki baada ya kudaiwa kubakwa na mfanyabiashara mashuhuri wa eneo hilo. Mwathiriwa ambaye anamwelezea mfanyabiashara huyo kama rafiki wa familia na mzee anayeheshimika kanisani, anasema alishawishiwa kuingia dukani kwa mfanyabiashara huyo na kupewa kileo, na ambaye alipoamka akagundua kwamba alikuwa ametendewa unyama.
Ilikuwaga ni 31st. Kuna mzee mwenye aliniitia pombe yenye ni haramu, na pombe yenye sijui kama ilikuwaga na dawa. Ndio mzee alipata advantage ya kunitumia vibaya, akanisika nyuma, na vile niliamka, vile nilijisikia masaa ya asubuhi kitu kama saa 10, nilijipata kaa sina nguo na yeye hakuwa na nguo, na alikuwa ameekelea tu mafuta hapo karibu hapo kando.
Mwathiriwa alisema kwamba maisha yake yameharibika tangu wakati huo, kwani ametengwa na marafiki na kudhihakiwa na jamii yake kutokana na kilichomtokea. Licha ya changamoto hizi na hofu kwa usalama wake, anaiomba serikali na jamii kumpa msaada.
Kweli sina security hata kidogo, na sana sana ikifikia maneno imefika polisi, na hiyo mzee ako hapo karibu na polisi, ilinibidi tu nimalizane na kesi na ningeomba tu nisaidiwe.
Mzee wa kijiji Wainaina Karanja anasema hali hii imeibua hisia mseto miongoni mwa wanajamii, ambapo baadhi wanaonyesha huruma kwa mwathiriwa wakati wengine wanabaki na mashaka kuhusu madai dhidi ya kiongozi wa kanisa.
Shirika wakasema wamtaki kwa hiyo kijiji. Sasa alichukua vitu yake na kaenda. Na tangu siku hiyo mimi sijamuona tena mzee, kwa sababu mambo yake ni ile ya mruka. Sasa hii kijana ndio alikuwa analala kwa hiyo duka, kwa hiyo kwa hapo kwa kasi. Ndio tulistuka, ndio watu walisema hamtaki.
Mwanaume huyo anaendelea kutumaini kwamba licha ya hali ngumu anayokumbana nayo, haki itatendeka. Joy Waithera, Runinga ya KU.